Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi.
Naitwa Kamishna Rashid Mzee Abdalla, ni mkuu wa kikosi cha zimamoto na uokozi Zanzibar. Leo hii nikiwa katika mizunguko ya kutembelea vituo vyangu vya Unguja na Pemba, lakini leo tulikuwa Pemba. Nimeanzia kusini, wakati tunaelekea kaskazini Kijichame, bahati mbaya njiani tukapata ajali, gari yangu iliyotangulia katika msafara ikapata ajali, na katika ajali hiyo tumepata majeruhi karibuni sita, pamoja tumepoteza kwa bahati mbaya askari wetu mmoja, na uharibifu mkubwa umetokea kwa gari yetu ambayo ndio ilikuwa imetangulia kwenda huko mbele. Lakini mpaka kufikia dakika hii tunashukuru Mungu tumepata ushirikiano mkubwa kutoka kwa wenzetu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, wametuletea helikopta na tumeweza kuwahamisha wale majeruhi wote pamoja na mwili kuelekea Unguja makao makuu kwa ajili ya huduma za kiafya zaidi. Kuhusiana na pigo, kwa kweli tumepata pigo kubwa sana kama kikosi cha zimamoto na uokozi kwa kupoteza askari wetu, lakini pia kwa hao majeruhi ambao wameshatangulizwa huko. Kilichobaki tunamwomba Mwenyezi Mungu awajalie waweze kupona mapema ili tuendelee nao katika majukumu yetu ya kila siku. Ni kuwepo katika msafara huo, na mimi ndio ilikuwa gari ya pili kutoka hiyo iliyopata ajali, lakini chanzo cha ajali hiyo ilikuwa ni kwamba tulikuwa kwenye kona na tulipokuwa tunapinda ile kona likatokea lori la mchanga. Basi haya magari tena, kwa bahati mbaya lori likakwepa na gari yetu kataka kukwepa, lakini hayo ndio yaliyotokea.
Naitwa Rashidi Daudi Mkasha, ni daktari msaidizi. Sasa kwa niaba ya Daktari Dhamana imebidi niweze kutoa hii taarifa ya ajali ambayo imetokezea siku ya leo. Kubali kwamba tumepokea ajali wakati wa mchana ya ndugu zetu wa zimamoto, askari wa zimamoto, na tulipata majeruhi kama nane, lakini katika watu tuliokuwa tumewapata nane yao, mmoja kafa, lakini anaingia pale ni tayari alishakufa. Huyu kitu kilichomsababishia kifo tunaita ni fracture au ni uvunjikaji wa base of the skull, yani hii kwenye fuvu la kichwa ni kwamba limepasuka. Kwa nini tunasema haya? Kwamba tayari alikuwa na damu nyingi kupitia kwenye hizi natural orifice, kwenye tundu za pua, masikio na maeneo kama hayo, kuonesha kwamba huyu tayari aliumia kwenye fuvu la kichwa, kwa tunaita fracture of the base of the skull. Huyu hakuchukua muda hata mdogo, alipokuja tu alikuwa keshamalizia kufa tayari. Lakini katika hao pia walikuwepo watatu ambao kwa pia hawakuwa na hali nzuri. Mmoja yeye alikuwa akapata hiyo pia kavunjika kwenye mandible, kandi kapata fracture kwenye sehemu ya mandible. Kwa hiyo huyu pia akapata tena fracture ya mbavu kwenye upande wa mkono kushoto wa kifua. Hawa ndio kidogo alikuwa hali yake huyo haikuwa nzuri naye. Na mwingine naye ambaye kwa ni mwanadada wa kike naye hakuwa na hali nzuri hivyo hivyo. Hakupata visceral organ injury, lakini naye alikuwa na maumivu makali. Kwa hivyo hawa wote ndio ilobidi baada ya timu ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuingia hapa na mkuu wa wilaya na wakuu wa vikosi ambao walikuwa wamebahatika kuwepo leo, ndio wameamua kwamba hawa ni bora moja kwa moja kuwachukua, kuwasafirisha, kuwapeleka maeneo mengine kwa matibabu zaidi. Kubali kwamba tupongeze sana watumishi wenzetu kwa toka muda huo kuwafanya stabilization, yani kuwekea mazingira wa wagonjwa ili wasiweze kupoteza maisha yao kwa haraka. Sababu tunaelewa kwamba kwenye maeneo haya ya ajali mtu anaweza kufa kwa urahisi tu, anaweza tu akaaspirate akafa. Kwa hiyo timu ilishughulikia vya kutosha kabisa, wa kuwekea cannula, wa kufanya suctioning, wa kufanya open veins, kila shughuli zote ambazo kwa zinahitajiwa kufanyika za kiutaalamu zimefanyika katika mazingira ya hali ya juu. Kwa hiyo ni huyu mmoja ambaye kwa tayari alikuja ni maiti, lakini mpaka tumefanikiwa kuwasafirisha jioni hii wote majeruhi tumewasafirisha wakiwa katika hali ambazo kwa ni nzuri, wameshapa kuwa stabilized tayari. Kwa hiyo tunategemea inshallah, sisi kikubwa cha kusema ni kuwatakia majeruhi hawa Mungu awajalie wafikishwe kule kwenye matibabu ya hali ya juu katika hali nzuri, ili inshallah waweze kusave maisha yao. Na hospitali itakuwa na Jambo zuri la kuweza kujifunza kama pindipo tukipata zile taarifa baada ya matibabu kwa huko wanakokwenda.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.